Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mwanaume wake bwana ambaye ni Shakibu. Zari the Boss Lady bwana bado anazidi kuonesha bwana jinsi gani ambavyo yeye pamoja na Shakibu wanapendana kweli kweli. Hapa walikuwa sehemu moja hivi, wakipeana raha za maisha. Unaona bwana, wakicheza hapa naona pool table, lakini pia wakipeana raha za maisha. Unaona bwana, Shakibu kama kawaida yake anakunywaga kinywaji, alafu akisha kunywa kinywaji kisha weka mdomoni, anamtemea mdomoni Zari the Boss Lady na Zari anakimeza. Unaona bwana, inahitajika uwe na moyo fulani hivi. Inahitajika usiwe na kichefuchefu kwa sababu ukiwa na kichefuchefu basi utarudisha change. Unaona bwana, so inatakiwa usiwe na kichefuchefu. Lakini Shakibu ndo aga alivyo, anaweka kinywaji mdomoni then anamtemea mwanamke wake na mwanamke wake anakimeza. Unaona bwana, so kama ambavyo tunaiona hiyo video, huyu akaja akasema sema sasa hivi bwana, dada yetu inaonekana kampenda kweli kweli huyo kaka. Kiufupi kaziba pengo la Diamond Platnumz la X. Unaona bwana kwamba inavyoonekana Zari Boss Lady anampenda sana Shakibu, anamuelewa sana Shakibu, na Shakibu huenda kawa ameziba pengo la Diamond Platnumz. Haya, yakaja akasema kwamba wanafanya wao raha, nasikia mie da kimoja love. Yakaja akasema sema Zari bwana naye kila wakati anawaza mapenzi tu. Yakaja akasema kwamba ukimpata unayemtaka na siye uliyepata, kwamba ukimtaka unayemtaka, ukimpata unayemtaka siye si uliyepata. Anasema utawaza tu my dear. Sijui huyu umemuelewa. Ukimpata unayemtaka sio uliyempata, yaani kwamba mtu ambaye unamtaka ndo kampata, sio uliyempata hata kama humtaki. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba sasa ulitaka awaze vikoba, mwenzako kila kitu anacho, lazima awaze mapenzi. Akaja akasema yani huyo kaka jamani ni kama Topco sex toy. Huyu akaja akasema kwamba ni mume wake, sasa ulitakaje labda. Huyu akaja mwingine akasema kwamba nasikia Waganda wanapenda kweli kweli shughuli. Huyu akaja akasema Topco ndo nini jamani? Huyu akaja akasema ndo kazi ya hako ka kijana. Wewe unadhani kakiolewa, kwamba wewe unadhani kakiolea kuwapeleka kina Tiffah kwa baba yao. Sijui maana gani huyu. Huyu mwingine pia akaja, lakini hapa watu wanasema kwamba kijana huyu bwana shughuli yake ni kupeleka moto kwa Zari Boss Lady, kwa kifupi tuseme hivyo. Kwa sababu kwamba dada Zari na kiuno cha Mloganzila jamani. Huyu akaja akasema yani wowowo limejigawa paja peke yake. Huyu akaja akasema pia kwamba da watu jamani mnachekesha. Kwa sababu kwamba sema Shakibu yupo romantic sana. Alafu shughuli kama anaijua vizuri, akikukunja huyo inaonekana ni moto. Huyu akaja akasema acha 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 umalaya wewe. Huyu akaja akasema kwamba wenye hela wanahitaji vitu vichache sana kutoka kwa mwanaume. Shida hawa kwamba shida anasema wenye hela wanahitaji vitu vichache sana kutoka kwa mwanaume. Anasema shida hawa chuma ulete. Huyu akaja akasema atakwambia mama yake kalazwa siku ya pili tu baada ya kukutana na anaomba pesa za kumpeleka hospitalini. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba ukikutana na mwanamke, by the way huyu ameandikaje huyu? Anasema wenye hela wanahitaji vitu vichache sana kutoka kwa mwanaume. Okay, sawa. Anasema shida hawa chuma ulete. Shida hawa chuma ulete. Huyu akaja akasema kwamba endelea kumposti tu. Anasema usichoke mwaya, inabidi uombe kulipwa maana unatoa kiki za bure. Akaja akasema kwamba mimi laiti kama ungelijua siposti umbea bila kulipwa. Akaja akasema wapi wewe hapa ulipo shosti, usitudanganye, labda kama unapata matangazo baada ya kuposti hizi clip. Akaja akasema kwamba Zari kavaa shimizi ya kipaimara.
Yakaja akasema hebu acha ushamba wewe du. Yakaja akasema kwamba kuna umri ukifika bwana ni wa kutulia na isitoshe mafanikio anayo ya kumlea kibenteni wake na kukipa biashara kubwa tu na kuweza kuendesha maisha, basi kama kawa ni fulu kula bata. Unaona bwana. So hapa anasema kwa umri ambao yuko nao Zari Boss Lady ambao amefika, yuko na pesa, yuko na biashara, anaingiza pesa, alafu amepata kibenteni kama hivyo ambacho anaweza kukilea na kukifungulia miradi mikubwa ya kuweza kuendesha maisha, basi ni full kuenjoy. Basi ni full kuenjoy. Akaja akasema mwaka hauishi tu jamani, maana tushaona mengi kweli kweli. Akaja akasema mbona bado tuombe tuvuke 2023. Anasema kwamba habari iko huko mbeleni. Akaja akasema chezea Hennessy wewe mtoto mara moja, kwamba chezea Hennessy wewe moto mara moja, kaika emoji ya nguvu. Kwa sababu kwamba enjoy boss lady. Akaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba Zari anafika kileleni sasa hivi. Akaja akasema kwamba tutayaona mengi mwaka huu, kwa sababu kwamba kwa hiyo huyu ndo atamzalia. Akaja akasema huyo wala hana haja ya mtoto. Anasema kwamba ana mtoto mkubwa tu kuliko hata Tiffah. Huyu akaja akasema ndo wako honeymoon hapo. Huyu akaja akasema kabisa my dear. Kasa kwamba huyu jamaa anafaidi kweli kweli, vijana tunafeli wapi jamani? Yakaja akasema kwamba basi kuhusu sapoti ya watoto wake asahau, maana Diamond Platnumz akiona haya mahaba hatoi kabisa matunzo kwa watoto. Kama bwana kuhusiana na issue nzima ya child support kutoka kwa Mondi, huyu hapa anasema basi asahau kwa sababu Diamond Platnumz ana wivu akiona mahaba kama hayo ya Zari Boss Lady pamoja na huyo mwanaume wake, roho inamuuma, roho inaweweseka, anabaki anatapatapa na vitu kama hivyo.